Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Padri Dr. Charles Kitima amewaita na kuwasimamisha pamoja kisha kuwatambulisha kwa Waumini Katibu Mkuu wa CCM Emmenuel Nchimbi, Makamu Mwenyekiti wa CHADEMA- Bara Tundu Lissu na Katibu Mkuu CHADEMA John Mnyika, na kisha kumweleza kila mmoja kwa ufupi, ambapo pamoja na mambo mengine katika kuelezea kwake, Padri Kitima ametumia muda mwingi kurejea maneno nikinukuu, "Nyinyi nyote ni ndugu, mkaishi kwa upendo", na amewataka wapeleke tunu za Injili na wakasambaza upendo kwenye vyama vya siasa.
Mwaka 2017 mwezi wa 10 nilienda Nairobi kumsalimia mgonjwa kutoka jimbo la Singida. Alikuwa amepigwa risasi kwa sababu ambazo hatukuzijua mpaka leo. Nikaenda nikamkuta amelala, nikamwambia, we mheshimiwa, pole sana. Sema asante father, lakini alikuwa anaongea Kinyaturu. Sasa nikamwambia hivi, unamsamehe yule aliyekupiga risasi? Akasema nitamsameheje, simjui, nionyeshe. Sasa niwaambia kwa Kinyaturu, ila alichoniambia ambacho tumehubiriwa leo, kama yule askari wa Kirumi aliniambia, Father, Mungu yupo. Akasema kwa Kinyaturu, bali Mungu yupo, yaani Mungu yupo. Nimeshuhudia uwepo wa huyo ni Tundu Lissu hapo. Sitampa ongeo sababu najua na siasa wanaweza kaanza kurushiana maneno hapa hapa. Lakini msisahau pia kwamba Emmanuel Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, amesoma na Baba Urassa na Baba Mlola Huru Seminari. Makofi kwake. Kwa hiyo maadili ya seminari lazima yaingie huko. Lakini msahau kwamba Mnyika alikuwa anataka kuwa mkapchini kama Baba Roichi, na amechelewa kweli, ameoa mwaka huu, unaweza kaamini. Sasa alisoma Maua. Kwa hiyo yeye sala zile za Mtakatifu Francis ziko hapa. Ndio maana hata siku ile Mbeya alipotaka kupigwa hajui kurusha ngumi, anasema wananiua. Basi akaokoka. Basi waheshimiwa, mimi naomba muishie hapo tu, tutaongea siku nyingine. Makofi kwao. Ninyi nyote ni pelekeni tunu za Injili kwenye vyama vya siasa. Sijakutambulisha Mheshimiwa Waziri Innocent. Samahani, sijakutambulisha.